Na pasipo hiyo tu niliweza hata kuvuta sigara. Mnajua dunia hii ambayo tunakalia pia inakuwa ni dunia ambayo inakwendea kwa mwisho, na watu wamependa tu kusafiri na mode, na hii basi imewasababishia waweze hata kuenenda mbali sana na mapenzi ya Mungu.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Mnajua mode si kitu kibaya, na hata pia maandiko matakatifu yamesema kwamba inabidi tuweze kutembea na wakati.
ndiyo, ndiyo,
Sasa tunapotembea na wakati, inabidi tuwe waangalifu na hiyo mode au hiyo mienendo ambayo haitembei kulingana na vile ambavyo Mungu amekusudia, basi tuweze kuacha.
ndiyo,
Sio kwamba mode ni mbaya, inakuwa ni nzuri ikiwa watu wanaitumikisha vizuri. Kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye atakuwa akifuata huu ujumbe, kulingana na shida ambazo tunakumbana nazo hapa duniani, kulingana na matatizo ambayo tunakumbana nayo hapa duniani, inakuwa ni vita, inakuwa ni njaa, inakuwa hata na vifo.
ndiyo, ndiyo.
Endelea kushikilia imani yako, usikubali kushawishikwa ili kwamba uweze kukata tamaa. Mungu anakupenda, Mungu anakujali na Mungu ataendelea kujibu maswali yako kulingana na mapenzi yake.
Haleluya. World Ethan Media. Malengo yetu leo ni kufahamisha kwa ukali na kwa uwazi. Tunahamasisha kizazi kipya cha wanafikra, waotaji ndoto, pia na viongozi. Basi msikilizaji, mahali pote unapokuwa, tunakusalimu na maombi yetu leo, Mungu akulinde na akuongoze juu zaidi. Mimi hapa unite Ethan Pacific, na siku ya leo imekuwa neema kubwa sana ambapo tumempokea kijana wetu ambaye anaweza kujitambulisha. Jambo,
Jambo sana, tunamshukuru Mungu.
kwa majina ni nani?
Kwa majina uniite MUNGUIKO HARERA Fazili.
MUNGUIKO HARERA Fazili.
Ndiyo kabisa.
Yes. Katika maisha ya kawaida ni kitu gani ambacho unakifanya?
Katika maisha yangu ya kawaida kwa muda huu ninakuwa mwanafunzi na ninasomea kwenye chuo kikuu cha Waadventiste mjini Goma.
Okay, unakuwa mwanafunzi.
Ndiyo kabisa.
Ni kitu gani ambacho unakisomea?
Asante sana kwa shule ambayo nasoma kwa muda huu, inakuwa ni shule la Biblia, yani la Theologie Adventiste.
Unakuwa mwanateolojia.
Ndiyo kabisa.
Sasa mbone tunajua ya kuwa watu ambao wanasoma teolojia ni watu wa kukomaa sana wa miaka, lakini wewe unakuwa kijana. Hii mawazo ilikuja namna gani?
Najua mtangazaji, hili jambo limeweza pia kuwashangaza watu wengi, kwa nini vijana waingie katika haya mashule ya Biblia?
Ndiyo.
Lakini unapoangalia kazi ya Bwana inahitaji watumikaji na shamba la Bwana limejaa mazao mengi.
Ndiyo.
Hiyo ni ina maana kwamba hata wa vijana wanatakiwa kwenda kuitenda kazi, na wanajua vijana ndio wanakuwa na kazi, na hiyo imenisukuma basi na kuniletea mvuto wa kuingia katika shule hili la Biblia.
Okay, asante sana. Sasa kwa sasa tunakuona uko huku ndani ya santre ya Nyabibwe, ijapokuwa unakuwa ukisomea Goma. Ni kwa lengo gani uko huku, wala kinini kilichotokea?
Asante sana mtangazaji. Basi kilichosababisha nikuwe huku hivi, tumepata tu likizo ya siku chache hivi, juma moja au juma mawili, na nimekusudia ili niweze kuja kuwatazama wazazi na kuendelea kuwapongeza kwa sababu pia wanatoa msaada mkubwa ili niweze kuendelesha shule.
Ndiyo. Ndiyo. Oh, okay. Bo, sasa wewe unasoma teolojia, ni kitu gani ambacho kwa kweli kinakulemea, unasema hichi acho kiko vigumu kwangu kukifanya?
Asante sana. Mnajua shule hili ni shule nzuri, na hivi na msikilizaji ambaye atakuwa akinisikiliza, ningekutakia pia nao kuchagua chaguo hii kwa sababu ni chaguo nzuri sana. Kilichonivutia ni kusoma, lakini kunakuwa magumu sana sababu najua kupata pia pesa nakuwa vigumu, lakini ngalao pesa na wakati nakuwa ngumu sana, ila tunaendelea kujitahidi na Mungu anaendelea kusaidia.
Ndiyo. Ndiyo. Amina sana kabisa. Mtazamaji ambayo unatufuata kwa saa hizi, unatambua kuwa leo tumepokea ni kijana ambaye anasoma teolojia, na tuendelee jadiliana naye, ubaki pamoja nasi, utaendelea gundua mambo mingi sana.
Sasa kusoma teolojia ni mambo gani ambayo wanakuwa wakijifunza huko? Ni Biblia tu kila siku au kuna malessons zingine?
Asante sana mtangazaji. Katika hili shule la Biblia ni masomo mengi ambayo tunakwenda tunapojifunza, na haya mafundisho yanakuwa mafundisho mbalimbali kulingana na vile ambavyo viongozi wamepangilia kwamba program tuwe tukijifunza, na sio tu masomo, ni sana sana inakuwa ni masomo ambayo yanatuelekeza kwa Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na katika haya masomo sana sana tunajiingia sana kwa undani katika Biblia, doctrine ambazo ni za Waadventiste, na hizi tunazingilia kwa undani, lakini pia tunajifunza unabii, na hapo hapo tunajifunza mafundisho ni mbalimbali sana kabisa ambayo tunakuwa tukiyapata kwenye chuo.
Ndiyo. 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 Ndio, we unakuwa pasteur mutarajiwa.
Ndio.
Sasa ukiangalia namna vijana jeunesse ya leo inashikamata, neno gani ambayo unawezi sema kwayo?
Ndio, asante sana kwa leo. Najua hata dunia pia imeweza kuharibika, ni mojawapo wa dalili ambazo Yesu ameweza kuzitaja katika kitabu cha Mathayo 24 unapoanzia kwa yake ya kwanza.
Ndiyo.
Alafu sasa vijana nao pia wameharibika na wameweza kushawishiwa na hila za mwovu shetani, lakini ujumbe ambao wanaweza kuwatolea ni kwamba tuweze kubadili mienendo yetu, tuweze kuenenda sawasawa na vile Mungu alivyokusudia, ili kwamba maisha mazuri ambayo amekwenda kutuandalia na sisi kama vijana na watu wote tuweze kuishi huko.
Ndiyo. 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 Asante sana kwa ujumbe mkali sana. Pastor, isipokuwa kwa upande wa vijana ambapo mwenendo inakuwa vibaya, ni kitu gani kingine unapotazama dunia kinachokushangaza?
Asante sana. Mnajua dunia hii ambayo tunakalia pia inakuwa ni dunia ambayo inakwendea kwa mwisho, na hivi unapotazama pia mambo yote yameendelea kuharibika, hata watu wamezoofika.
Ndiyo.
Na basi ujumbe ambao naweza kuwatolea watu wa ulimwengu ni ili kwamba tukumbuke kile ambacho Mungu ametutolea, ambalo linakuwa ni neno lake ambalo kila yeyote atakapolifuata basi litafikisha kwa uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na hivi yeyote anayenisikiliza na yeyote anayenitazama ni kwamba aweze kusikiliza ujumbe huu kwamba tumtii Mungu, tutii sheria zake, ili kwamba tuweze kuishi maisha ya furaha katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu wa giza.
Abarikiwa sana. Kwa kweli Pastor, unapoangalia namna Wakristo wa leo wanakuwa wakishikamata na unaangalia wakati za mbele, wakati wanatuelezea Wakristo wa zamani walikuwa hivi hivi hivi, unaona kitu gani ambacho kinatofautisha Wakristo wa zamani na Wakristo wa leo?
Ndio, unajua kwa nyakati hizo za zamani watu wa kale walikuwa wanaishi vizuri, lakini inakuwa tofauti na siku ambazo tunaziishi. Unajua watu wa leo wamependa kitu ambacho wanakiita mode, na watu wamependa tu kusafiri na mode, na hii basi imewasababishia waweze hata kuenenda mbali sana na mapenzi ya Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini inabidi tena tuweze kurudi kwenye msingi ili kwamba tuweze kutembea sawasawa kulingana na mapenzi ya Mungu.
Sasa ile kwenda mbali kwa watu wa leo, wala ile tuite ile mode, eske mode ni ya mubaya wala tuikamate namna gani?
Asante sana. Mnajua mode si kitu kibaya, na hata pia maandiko matakatifu yamesema kwamba inabidi tuweze kutembea na wakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tunapotembea na wakati, inabidi tuwe waangalifu.
Oui.
Tunapokuwa waangalifu katika hii mode, inabidi tuweze kutembea katika mode ambayo inaleta utukufu kwa Mungu.
Ndiyo.
Na hiyo mode au hiyo mienendo ambayo haitembei kulingana na vile ambavyo Mungu amekusudia, basi tuweze kuacha.
Ndiyo.
Sio kwamba mode ni mbaya, inakuwa ni nzuri ikiwa watu wanaitumikisha vizuri. Asante.
Kuangalia kwa namna vitu viko kwa sasa, eske kwa kweli tunapenda utupatie jibu kamili, watu wa leo ni Wakristo?
Ndiyo, asante. Najua hiyo linakuwa ni swala la kila mmoja ambalo angejiswali, je, mimi ni Mkristo?
Ndiyo.
Je, wewe ni Mkristo?
Ndiyo.
Na tunapotazama mienendo, Na Biblia imesema kwamba hatujafikia kiwango ambacho tunaweza kujiita watakatifu.
Ndiyo.
Tunakuwa wanadamu, lakini pia tunakuwa wadhaifu.
Ndiyo.
Tunaweza kuenenda mbali ya kinyume ya mapenzi ya Mungu, lakini tunaporudi Mungu anatuhesabu kuwa wenye haki.
Ndiyo.
Na hivi siwezi kusema kwamba watu wote ni watakatifu, kwa sababu hilo inakuwa ni swala la kila mmoja kulingana na yale ambayo anayatenda.
Ni kitu gani ambacho kinahitajika ili ile sijue mimi sijasoma sana, lakini kusudi watu waende katika njia ambayo Mungu anaitaka.
Asante. Mnajua Mungu ametoa maagizo yote ambayo yatakuwa yakiongoza mwanadamu, na hivi tunapotii hayo maagizo yote, tunapoenenda vile Mungu amekusudia, basi hapo tunakuwa katika njia iliyo sawa, na Mungu anaendelea kutufurahia zaidi katika mienendo yetu.
Ndiyo. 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 Barikiwa sana kwa kweli, umeweza kupatia majibu watu ambao wanajiuliza swali fulani, na najua mtu ambaye atakufuata atakuwa na kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Kwa kweli uko mtu wa kusifia sana kwani si watu ambao ni wengi ambao wako kama wewe, lakini Mungu asifiwe kwa kuwa alitupatia mtu kama wewe.
Amina.
Barikiwa sana.
Asante.
Tunapokaribia ukomo wa kipindi chetu, Pastor, ni kitu gani ambacho kinakuongoza katika maisha?
Asante sana. Kile kinachoniongoza katika maisha yangu na kinachonisababisha pia niendelee kuwa na mvuto wa kumfuata Mungu inakuwa ni Mungu ambaye nimemtanguliza mbele, kama vile kitabu cha Mathayo 6:33 panasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu na mengine mtaendelea kuzidishia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na hivi sasa nimeendelea kumchagua Mungu na nimemtanguliza mbele, sasa na yeye anaendelea kunipa nguvu katika mambo yangu yote.
Asante. Ingine swali ya curiosity, ni kitu gani ambacho uliwahi fanya apres kukifanya ukisikia haya zinakukuwako za mingi ukimwara?
Asante sana. Mnajua katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu pengine anaenenda mbali na Mungu, lakini anaporudi na kweli Mungu anampokea.
Ndiyo.
Sasa mnapo angalia maisha yangu, nikawapigia story tu ya maisha yangu, maisha yangu yaliweza kuwa mabaya na hivi nilienenda mbali na Mungu, lakini katika maisha ambayo niliyapitia, mnajua nilikuwa mcheza mpira, na nilipokuwa nikicheza mpira watu walikuwa wakinisifia sana, na pasipo hiyo tu nilikuwa mtu ambaye pia niliweza hata kuvuta sigara.
Ndiyo. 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 Wewe?
Mtangazaji, niliweza hata kuvuta sigara.
Unanishangaza, sikuwa najua hii.
Tulipokuwa tukicheza mpira tulikuwa hata tukivuta sigara. Tunapokuwa la pesa basi tunakwenda moja moja kuvuta sigara, tunakula hata na mandazi na vinginevyo. Hivi maisha yangu yalikuwa mabaya, lakini niliweza kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu, na hivi nikakubali kumfuata, na hivi Mungu vile anapenda na kwenda kuwa hapa sasa mchungaji mtarajiwa.
Barikiwa sana. Kwa swali ya mwisho, ni kitu gani ambacho utaambia mtazamaji na msikilizaji ambaye atakufuata?
Asante sana kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye atakuwa akifuata huu ujumbe. Ninakualika kwamba maisha ambayo nimeyapitia na vile ninakuwa kwa leo, kwa kweli Mungu ametenda makuu kwangu, na ninaenda ninapoyashuhudia hata kwa watu wa ulimwengu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninakualika na wewe kuweza kuiga hii njia ambayo na mimi nimeweza kuipitia, ambayo inakuwa ni njia nzuri, ambayo hata ukiipitia na wewe unaweza kupata hata uzima wa milele. Lakini pia kulingana na shida ambazo tunakumbana nazo hapa duniani, kulingana na matatizo ambayo tunakumbana nayo hapa duniani, inakuwa ni vita, inakuwa ni njaa, inakuwa hata na vifo.
Ndiyo. Ndiyo.
Endelea kushikilia imani yako, usikubali kushawishikwa ili kwamba uweze kukata tamaa. Mungu anakupenda, Mungu anakujali na Mungu ataendelea kujibu maswali yako kulingana na mapenzi yake.
Haleluya. Amina sana. Tunakushukuru sana kwa mwito wako na wakati uliopoteza ili uje ujadiliane nasi. Mungu akubariki daima.
Asante. Asante.
Na basi tulikuwa na nani kwa leo?
Ulikuwa pamoja na Pasta mtarajiwa MUNGUIKO HARERA Fazili.
Basi nami hapa ilikuwa Ethan Pacific. Chao chao.